Hii ni mada for another day.
Ya
Uthibitishe kwamba Wakristo wataenda wapi? Peponi. Ile mambo ya rapture ikuwe kweli exactly.
peponi, mbinguni. Yeah.
Aha, kuna yale maandiko ya yule msikilizaji ambayo Anton Ndolo.
Ndolo.
15:24 anaturudisha pale katika mambo za mwisho za kiyama, ambayo inasema hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Ndio.
Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Hiyo tunakubali. Maana hata katika Uislamu tunajua wakati wa mwisho Mwenyezi Mungu hiyo mauti pia atakuja kuiondoa, atakuja kuileta in form of alarm, ataichinja mbele ya kila mtu, aseme sasa kuanzia sasa hakuna kufa, watu wanaishi milele. Kwa hiyo pale ile andiko nikubali kwamba adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, imefafanuliwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kwa ufupi ni hivi. Alafu mwalimu, unajua kuna kitu tuliacha, Sheikh Abdulhamid, kuna swali liliulizwa na mtu ya Mahdi.
Ndio. Ndio, je, watakujaje?
Muda ni dakika 3. Hii mada kwanza nafikiri hii mada imetake another turn. The turn ambayo kwamba imetake, nataka kabla nirudi kujibu ya Mahdi, ni kwamba tunataka kudhibitisha wapi Wakristo wataenda peponi. Ili story ya bishop, ya askofu ikuwe kweli, Waislamu tukubali, tumfuate.
Ndio.
Atuthibitishie tu kwamba hiyo Yesu atakuja, atabeba, watakobebwa ni Wakristo, Wakristo watarudishwa tena. Atuoneshe tu kwa udhibitisho kwamba kweli Yesu atakuja beba Wakristo na Wakristo wataenda peponi. Hiyo ndio task ambayo kwamba nafikiri askofu ako nayo.
Sawa basi.
Pili, ni mimi kwa katika Qur'an nishamaliza kazi 40 40 43 68 na vile vile 272, nafikiri imeweka mambo wazi. Sina kwangu mimi sina shida, deni iko kwa askofu.
Ndio.
Mimi nitailipa hiyo deni.
Pili, kuna ule bwana kuna bwana alikuwa anauliza mambo ya Mahdi.
Je, watakuja wakiwa wamekufa?
Unapozungumza kurudi kwa Nabii Isa kuna vitu tatu, okay, vitu kadhaa utakuja gusia, na moja hizo ni Mahdi kurudi, kuja kutokea Mahdi, kutokea Masihi Dajjal na kutokea huyo nini hiyo Yajuju wa Majuju. Hizo vitu zitakavyotokea. Kweli Mahdi atatokea wakati wa mwisho, na Mahdi atatoka kabla ya Nabii Isa alayhi salam.
Ndio.
Yeye atakuja mwanzo. In fact katika hao vitu tatu au wanne, atakayetangulia ni Mahdi kukuja.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi atakayokuja akiwa anaendeleza, pia atakuwa ni hakimu wakati wake, na ataendeleza dunia katika hali nzuri sana. Kipindi ambapo kwamba watu wako na amani, ndio atakuja sasa kutokea huyo Dajjal.
Ndio.
Huyu Dajjal atatokea ndio aanze kuleta fujo. Atakuwa anafanya vituko vyake kwa ile muda ambao kwamba atakuwa anafanya. Sasa akiwa katika ile process kufanya vituko vyake, ndio sasa Nabii Isa atakuja kutokea ili aje apambane na huyo nani? Dajjal. Atakapokuja kutokea Nabii Isa ataenda straight moja kwa moja mpaka kwa msikiti, atampata Mahdi akiswalisha.
Ndio.
Ataswali nyuma ya Mahdi. Alafu akishatoka hapo kuswali nyuma ya Mahdi, ndio aende sasa kimbizane na huyo Dajjal ambaye ni Antichrist. Sasa atakimbizana na huyo Antichrist amuue, alafu after hapo ule wa mwisho kupambana kabisa ni huyo Yajuju wa Majuju. Huyo ndio mwisho kabla ya watu sasa kurudi kukaa peaceful for another 40 years. Kwa hiyo nafikiri Mahdi atakuja na ndio atakuwa wa kwanza kabla ya wengine wote.
Sawa kabisa. Ikiwa imetimia saa 4 kamili majira ya Afrika Mashariki, mtaruhusu maisha kwetu kwa ajili ya muda tukomesha hapo kipindi cha siku ya leo, lakini tukimalizia sekunde ya 58, Pastor Gichuhi.
Mimi nimeshukuru, kuna mambo nimejua hata ingawa sijaiamini kwenye Uislamu, na twasema ni asante kwa wasikilizaji wetu.
Ndio.
Tunasikia mnatuuliza maswali. Wakristo sijui mko wapi nyinyi? Siwasikii mkiuliza swali lolote, hamnisaidii kwa jambo lolote, ambazo zingine naweza kuwa nimesahau andiko fulani. Sio kumaanisha mimi ni askofu na niko na doctorate ya kwamba siwezi sahau. Mimi sijui Wakristo wako wapi, lakini naamini next time watasikiza.
Ndio.
Lakini nashukuru nimeweza kudhibitisha kwamba Yesu atarudi. Mimi naweza kudhibitisha hivyo mahali ambapo nimefika. Naamini Ijumaa ijayo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutarudi mahali hapa ili tuweze kuendelea. Mungu abariki sana kwa jina la Yesu.
Haya kabisa. Hassan, upande wako labda kuna yapi? Ukimalizia tu.
Nimefurahi kwa sababu tumepata kuona pia view upande ya ndugu zetu, rafiki zetu ambao ni Wakristo, mtizamo wao kwa Nabii Isa kuja kwake, atakuja kufanya jambo lipi, ambapo tunaendelea pia kupata masomo zaidi na kufunguka zaidi.
Ndio. Ndio.
Hayo tu.
Shukran sana Sheikh Abbas, alishaongea akimalizia. Labda unataka kuongezea kitu?
Mimi sina kuongeza.
Kabisa kabisa. Hana la kuongeza. Sheikh Abbas amesema kama ni kuongeza wacha yake hadi Ijumaa ijayo, iwapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia uzima, basi tutakuwa tukiungana nanyi tena hapo kwenye kipindi cha Risala tukiendelea kueleza, kujidadavua ili tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na mada ya siku ya leo. Kwa hivyo wewe msikilizaji ambaye umekuwa ukitegea tangu tuanze kipindi hiki mwendo wa saa 2 hadi saa mwendo wa saa 4, Allah akujalie, Allah akujibie dua zako unazojibu kwa siri na zile ambazo unaomba kwa siri na zile ambazo unaomba kwa dhahir. Kwa sasa tunakwenda kupokea habari kwa ukamilifu, kisha tutakuwa tukiendelea na vipindi vya hapo mbeleni. Usikwende mbali, mimi nimekuwa wako Abdul Hamid Suleiman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kila kijana,